Ja, umepotelea wapi?
Ah, mi pia niko na mashughuli mingi huku lakini nimeona leo nikuje nikutembelee kiasi. Unaendelea?
Mi bro amenikalia.
Bro yako mgani? Huyu bro yako huyu mwenye naonanga huyu nini mkubwa huyu.
Yaani mzee akiondoka tu hii boma. Hivi tu ndio nakaanga. Madhe ni story tu ingine. Mzee sijui hata ndafanya aje.
Ah, lakini huyu bro yako anakuanga mtiaji, inafaa tu uamue sasa.
Oh boy, vita tu, vita tu, kupigana vita oh bwana. Oh boy ameharibika.
Huyu boy ameharibika aje? Juzi nilipata huyu boy huku nikamtisha. Huyu boy haezi kitu. Huyu boy haezi kitu. Nikwambie kwa nini? Huyu boy haezi kitu.
Wewe unasema nini we?
Ah, huyu boy hakuna kitu atafanya.
Vita nimepigwa hapa juzi. Vita tu.
Anatumia fimbo ama nini?
Mangumi tu hizi, mangumi tu.
Ai, kama ni mangumi hawezi hapo ni kama wewe mwenyewe hujui vita.
Bro, hebu nipe tactics basi. Mi bure huku ndawawa bana.
Cheki. Kitu ya kwanza kupigana na huyu boy usiangalie mwili.
Eh.
Ukiangalia mwili huyu boy ako na mwili yenye hatuwezi kataa.
Juzi umeona juzi nimekuwa na plaster hapa. Kurusha tu ngumi nimevunjwa mkono.
Ai, kwani ulikuwa umevunjwa mkono tena akakuvunja tena?
Hey, haya, haya. Useme hata hivi atokee saa hizi, sijui utajibu nini.
Ai, lakini huyu bro wako mimi haniwezi ai. Ama nikuonyeshe chenye unaweza mfanyia.
Sawa, hebu changamka basi.
Huyu bro wako kitu ya kwanza akikuja kukupiga, simama tu hivi, usitense, ngoje tu akuje.
Ah. Walai.
Na umake sure hajashika kitu kaa fimbo. Juu naona ni mtu wa kutegemea masilaha sana.
Sasa kutegemea vipi? Juzi nimerusha hivi nikashikwa mkono sasa.
Ah, mi huyu haezi, lakini wewe nini fanya hivi.
Bana, hebu
Acheki.
sawa.
Hebu nikuonyeshe press ups, tunaanza mazoezi sasa.
Sawa, wazi wazi.
Funza venye utapiga huyu kijana wenu mwenye mnajichocha na yeye hapa vita, sawa?
Sawa, changamka bro.
Eh, ni hivi, weka hivi, unaweka hivi. Naenda press ups kaa 10 hivi kila siku, sawa? Hivi. Unacheki? Press ups wanaendanga hivi, sawa?
Unaona? Mm.
Eh. Sasa mimi si nimesha kuonyesha press ups, acha nikuonyeshe Ah, hizo.
Kijana, shida nini? Shida nini?
Asume na.
Wewe, haujafungua ng'ombe kijana.
Nyumba yenye amani, kula pamoja, kukaa pamoja, kusherehekea pamoja. Ndo huwa najaribu kuwafunza watoto wangu kila siku muwe na mkuwe mnakaa pamoja. Hata miaka ingine huko mbele nikiwa nimetoka, majirani wakiwaona wajue ya kwamba huyu mzee aliweka watoto wake kwenye msingi imara.
Hii tabia utaacha wewe.
Kuna wengine wanakula tu hapa na hata hawana afya. Kukula tu.
We, kuwa na adabu mbele zangu, kuwa na adabu kabisa mbele zangu.
Adabu ni wewe, ufunze huyu mtoto kwanza.
Hata hakuna kitu unafanana, kukula tu, ona vile unakula, hata una afya.
Wewe heshimu mwenzako.
Ah.
Mwenzako ni mkubwa wako.
Hata mwambie asikie.
Kwanza unasema na wewe ndio umeweka watoto kwa misingi mibaya sana. Watoto kila wakati wanapigana, unafikiria mimi wasioni chenye kinaendelea.
Na wewe
Huwa naona kabisa wakipiga, mkifuatana mkipigana, huwa naona kila kitu kinaendelea.
Wapi? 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 Mm.
Na wewe usimfanyie hivyo.
Wewe pia kuwa na adabu.
Mimi siku hizi mazoezi tu.
Pumbavu,
Mazoezi gani nafanya na anakufunza hapa?
Ah, ni nini?
Hapana.
Ni tuna
pumbavu, mnapingana mbele yangu.
Kuwa na heshima. Heshima.
Eh, ambia mtoto wako apige magoti.
Mpige, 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 mpige,
Wacha mwambie.
Mtoto anapingana na mimi,
mpige.
Wacha mwambie.
Heshima, heshima
Dadi ona, ona, ona,
unapingana na mimi,
jamani.
ona, ona, ona.
piga magoti. Bwana.
Eh?
Mtoto hana adabu.
Eh? Eh? Adabu. Hmm? Hmm. Ah, mi hapana. Wewe Hmm?
Na wewe ukiendelea hivi, naona huku ndani nitakutimua,
Hata rudisha chakula hapo.
Unaona tabia huyu?
Utamtimua aje?
Hmm.
nitatimua mtoto huku ndani.
Basi sasa wanaendelea tumenyamaza.
Hata si wetu, hata si wetu.
Ati si mtoto mpumbavu kabisa huyu.
Usi wetu. Usi dadi usi wetu.
Nitapiga hapa.
Nitafutie fimbo,
Mm. Anafanana ana
Mwanangu apigwi.
nitafutie fimbo.
Apigwi.
Nitafutie.
Jamani, jamani.
Sina kuona na brother yangu.
Eh, huyu ni be wangu.
Kibe wako. Yaani we na hii urembo yote. Ukatafuta tu mtu wa kudate udate Benja, si ndio?
Kwani amefanya?
Hata hajui
Unajua venye huyu boy ako handsome.
Imagine mi, ni brother yangu najua.
Eh, aizi. Kama utaki kusema boy wangu hapana.
Imagine hata kuoga tu hizo nguo aogangi.
Eti aogangi?
Ni kuvaa tu na ku perfume.
Hata
Hey, imagine hata mimi nimekupenda.
Eh?
Mimi nimekupenda.
hizi penda watu wawili.
Brother, nini mbaya?
Si nimekuwa napiga tu story na hapa.
Story gani na yeye? Unamjua?
Si nimemuona leo mimi na nimempenda.
Unamjua nakuuliza unamjua?
Kwani wa kwani wa ni wa si wako, mimi hajaniambia kitu.
Ama ni mara yako ya kwanza? Eh? Hebu muulizie. Wewe umeanza kunitafuta sana.
Sasa utafanya?
Hadi nafanya nini?
Hakuna kitu utafanya.
Kijana.
Hakuna kitu utafanya. Utanifanya? Hakuna.
Wewe kijana sikupate tena.
Eh, hakuna, mimi siwezi muacha, wala siwezi muacha.
Okay. Nimekupea mara ya mwisho.
Kumbe siku hizi msichana anang'ang'aniwa na wanaume.
Siwezi muacha hata mimi.
Oya, umeona?
Siwezi.
Nataka
Siku hizi umeharibika kichwa ama nini?
sijaharibika kichwa bana. Huyu mtoto wangu hata mimi simuelewi.
Amefanya nini?
Wanaume siku hizi wanamng'ang'ania.
Hey, hey, msichana wako huyu mdogo huyu.
Huyu msichana wangu huyu first born huyu.
Ah, na mbona sasa nakufanyia hivyo? Kwani amekuwa na kijana mgani?
Hata simuelewi. Kijana fulani hapa, mzee fulani hapa, jirani yangu.
Oh, huyo jirani wetu huyu mwenye ako na vijana wawili.
Huyu mwenye ako na vijana wawili sijui wanaitwa aje huyu.
Huyo baba hata alinde watoto vizuri, hajui kuwa guide. Hao ndio wenye wanakuharibia mtoto.
But mpaka nimfikishie ripoti hata ikuwe nini.
Nafaa tu mwambie.
Bana, niko na shida.
Watoto wangu wote wamefika ambayo ni mzuri sana.
Wewe tulie kwanza nikwambie kenye wamefanya. Hata utashangaa.
Wamefanyaje? Wamefanyaje?
Wanang'ang'ania msichana wangu.
Hii ni pombe. Uache pombe.
Pombe gani? Pombe gani? Mimi nakwambia yenye iko.
Utakufa mapema. Acha pombe.
Siwezi kufa. Nitaanza aje? Na mimi nakwambia ukweli, usipofunza watoto wako maadili mema wewe umeisha. Wewe umeisha. Nakwambia tu ukweli.
Mtoto mgani huyu umepata kwa makosa?
Watoto wako wote.
Wote
Si watoto wako vijana, kwani uko na watoto wangapi?
wamefanyaje kwani?
Usikii, wewe ndio unakunywa pombe walai. Wewe ndio unakunywa pombe.
Toka hapa.
Wewe ndio.
Toka.
Nipo.
Yaani wewe nikuulize, mbona unanisumbua kwa hii nyumba?
Vipi?
Nimekuambia ukanye watoto wako waache kunisumbua usikii.
Watoto wangu?
Kwanza huyu Benja ananisumbua sana. Benja ananisumbua sana. Nenda ukamuite, acha kupoteza wakati. Pumbavu.
Enda. Njoo, njoo, babako anakuita. Na huyu.
Wewe mbona chini chini chini, wewe tafutie fimbo.
Lakini amefanya nini?
Tafutie fimbo. Tafutie fimbo.
Amefanya nini?
Tafutie fimbo.
Hapana, amefanya nini?
Tafutie fimbo.
Keti.
Tafutie fimbo.
Keti, amefanya nini?
Dad, nimekosa nini?
Amefanya nini?
Yaani mtoto wewe mtoto na
Hey. Ako tu hapa analala. Eh, mimi nakupenda sana. Achana eh.
Eh? Unaongea na nani?
Hata ubaya hajachanuka, acha tu na yeye. Wewe unafaa kuwa mtu kama mimi.
Nakuuliza unaongea na nani?
Eh, mtu kama mimi.
Leta hizo. Unaongea na nani? Umekuwa unafanya nini wewe?
Wewe.
Jamani.
Kuna nini nyinyi?
Tena.
Huyu amekuwa anaota ndani.
Amekuwa ananinyonga, naota
Umekuwa
Wewe
ananinyonga.
anaota, amekuwa anaota.
mtoto mbona unanisumbua wewe?
Hapana.
Mbona unaishi kunisumbua huku ndani?
Tuulize hata ni nini? Amekuwa anaota.
Anataka kuniua.
Umerogwa? Umerogwa wewe?
Hakuna ah.
Hapana jamani. Yaishe.
Leta tena bwana.
Usiwe hivyo.
Wewe ongea na watoto wako.
Usiwe hivyo.
Ongea na watoto wako.
Usiwe hivyo.
Mjinga pumbavu.
Eh, manze.
Eh.
Unaona hii kazi nimekuwa nafanya?
Mhm.
Eh. Wamenipea pesa. Unajua kila mwezi wamekuwa wananilipa 75 shillings. Na nimekuwa naweka hizo pesa.
Mhm.
Si kwa nimekuambia unajua.
Wow, mwanangu.
Sasa nimechukua 50 nikanunua t-shirt ya Manchester, 50 nikanunua t-shirt ya Chelsea.
Mhm. Mhm.
Sasa time Chelsea itakuwa napigwa navaa t-shirt ya Manchester.
Alafu pesa zingine nilikuwa nimekutengea.
Mhm.
Eh, nitakuletea kuanzia biashara.
Oh, asante Mungu.
Simama hiyo iko sawa.
Ah, iko sawa sana. Usiwe kama huyo mwenzako.
Pia kumbe ulikuwa umegundua hiki ndio maana nipanga pombe mingi ya au kabishana akaoni.
Eh? Ah, ndio. Najua wewe ni kijana mzuri sana.
Eh.
Babako,
Baba ananichukia sana. Hata sielewi mbona.
hapana. Wewe ni kijana mzuri.
Hajai kuambia hiyo story mbona ananichukia. Mama usiniambie.
Hiyo ni kawaida ya babako. Usiwe na wasiwasi.
Hapana, lazima kuna kitu mama.
Hapana, ni kawaida yake mwanangu.
Mama ungeniambia tu.
Hapana, ni kawaida yake.
Alikuwa hivi kuanzia kitambo.
Ya, ni kawaida ya babako, usijali. Lakini
Unajua sasa hii si kawaida yake. Kuna time nimempata akiongea na Oscar.
nini?
Kile ambacho kimefanya nikakuita hapa ni kwamba nataka tu uwe mwadilifu. Mambo na kuzozana na ndugu yako kila wakati, punguza, punguza kabisa. Ujue kwamba mimi nakuheshimu sana kama mrithi wa familia wa nini wa mali yangu after kuondoka.
Kabisa baba.
Kwa hivyo mambo na kusumbuana na ndugu yako vitu ambavyo si msingi, achana nayo kabisa. Kila kitu iko sawa, shamba yafaa niwapee shamba. Kwa hivyo hisani kwa kawaida huwa haiozi. Kila wakati wewe nakuona unanivalue, kumbuka hizi nguo ambazo nimevaa ni wewe, ni wewe mwanangu, nakuheshimu sana.
Kabisa.
Nimeongea na babu yako wakati ambapo anagawa shamba, nataka wakutengeneze kiasi.
Si hata baba unaelewa, si unajua tu si wetu.
Acha hiyo, acha hiyo, asije akasikia. Sawa.
Sawa sawa sawa.
Kwa hivyo kuwa makini kabisa, kuwa makini kabisa. Kumbuka mama yako anakuchukia sana, anakuchukia sana.
Sana.
Kuwa makini
Kabisa kabisa.
kuwa makini sana.
Sawa baba. Lakini baba, Benjamin, yaani amjui babake ama nini? Si aende tu kwao.
Hiyo story ilinishtua sana mama.
Lakini usijali. Ninapotembea kwa miguu yangu hii, usijali.